Mambo vipi mwanafamilia wa Together Online, anakutafuta tukutana kwa zote matendo kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu kwa mwanadada Zari the Boss Lady baada ya kuwa ametoa ana motivate watu jamani, sometime inabidi uishi maisha yako. Ukitaka kufanya kitu kwa ajili ya kufurahisha jamii hautoweza, kwa sababu jamii kwanza haijawahi kuwa na shukrani hata siku moja. Unaweza kufanya kitu lakini mwisho wa siku hata wasione thamani yako, wasione mchango wako. Kwa hiyo sometime inabidi uishi wewe kama wewe, ishi kujifurahisha wewe kama wewe. Kwa hiyo Zari, watu wasema kwamba ameona labda amue kuongea hivyo ni kwa sababu watu wengi wanakuwa wanamwataki kweli kweli kuhusiana na huyu mwanaume wake ambaye ni Shakibu. Watu wakisema kwamba Zari alijichanganya kweli kweli kuenda kudeti na kijana mdogo kama huyo kwa umri wake. Lakini Zari anakuambia kikubwa anachokiangalia ni furaha yake. Anapata furaha, anakula vizuri, anafanya kila kitu ambacho anakitaka, kwa sababu unaweza kuwa na mwanaume ambaye ni mkubwa kiumri lakini akawa na mambo ya ajabu kuliko hata huyu mdogo ambaye watu wanamuona ni mdogo, wakati Zari anakuambia ni mkubwa. Sasa Zari anaweza kusema hivyo, sometimes uweze kuishi kulingana na maisha yako mwenyewe, ishi maisha yako baada ya kuposti hiyo video. Kwa sababu kwamba wewe ni mzuri sana na umeongea ukweli. Social media bana ni kwa ajili ya watu na huwezi kumfurahisha kila mtu, ila fanya kwa ajili yako, utafurahia maisha sana. Wasi kwamba kweli kabisa umeongea point. Wasi kwamba so pretty, wasi kwamba Mama T umeongea ukweli na ni ukweli usiopingika. Wasi kwamba beautiful Zari, hongera sana kwa kuendelea kutupa madini. Wasi kwamba mimi nampenda sana mwanamke, ameongea ukweli usiopingika. Wasema your beauty enyokia. Si ni lugha gani? Wasema full plastic and you need a filter. Mwili wako umejaa plastic, umejaa masajari, lakini bado unaweka na filter. We mwanamke una shida, umri umesha kwenda, ujue tu hilo. Sasa nampendaga sana huyu mwanamke mimi. Yaani wanaomtukanaga Zari najisikiaga vibaya kweli kweli. Yaani nikimwangalia tu Zari moyo wangu unatulia. Nikiingia Instagram kama hajaposti Zari najionaga kama vile hiyo siku haijaenda vizuri. Ila akiposti nikakuta picha hata moja tu, moyo wangu unakuwa na amani kweli kweli. Sasa mimi nampenda sana Zari the Boss Lady, always nampenda sana. Kila siku natamanigi niingie kuona nini amekisema. Wasa kwamba looking more young every day, every single day, unaonekana bado ni mdogo, ni mzuri, unavutia. Zari the Boss Lady, you're so so pretty. Wasa kwamba because society will never appreciate you. Kwa hiyo hata kama ukifanya kitu kwa ajili ya jamii bado tu haitokuja ku appreciate kile kitu ambacho unakifanya. Kwa hiyo ni bora ukafanya kitu ambacho moyo wako unataka ufanye. Wasema you don't look real. Wasema kwamba huonekani kama kweli wewe ni mtu halisi. Wasema she is such a pretty girl. Wasema kwamba couldn't put any better stunning as usual. Wasema kwamba beautiful. Wasema kwamba jamani ni mzuri, ni mzuri tena. Wasema kuna mtu analazimisha mfanane huko, sijui ni UK. Immigration officer anawapanga watu visa za kwenda, anawapaga watu visa za kwenda UK. Sijui unamjua yule mwanamke anaforce mfanane, yani kila kitu unachokifanya wewe anatamani pia na yeye akifanye. Wasema wewe ni mzuri, I say mashallah. Wasema kwamba you are real, wewe ni mzuri. Jamani, huu uzuri wa Zari mbona hauchuji? Siku zote yeye ni wa hivyo hivyo, hajawahi kuonekana kuwa na sura nyingine tofauti na hii. Wasema very true, nakupenda sana Mama T wangu kipenzi. Wasema kwamba pay and go to church, kanisani. Hawa watu ambao wanakuona wewe si kitu watakuja kukuappreciate one day. Endelea kumwomba Mwenyezi Mungu akusaidie. Wanasema kwamba gorgeous, wanasema kwamba hongera Zari, wanasema kwamba anasemaje huyu? Anasema beautiful Zari, wanasema kwamba Mama T, Mama Tifa, so beautiful my beautiful girl, hongera. Wanasema kwamba penda sana we mama, upo imara kama mlima. Wanasema kwamba you're so shining queen. Wanasema kwamba damn, nakupenda sana kipenzi. Naona watu wengi kwelikweli wanajitokezaga hapa kwa Zari na watu wengi wanampenda akiwalisia wala hawatanii. Wanasema kwamba nakupenda dada, nimependa nakupenda kwa moyo wangu wote. Wanasema kwamba not your regular kind of queen.
Mami endelea kunyosha. Wasi kwamba mwanamke mrembo wa muda wote ni Zari the Boss Lady, mtake mstake. Wasi kwamba beautiful, mrembo wangu. Wasi kwamba that's correct Mama T. Wasi kwamba let's talk them, acha waongee tu, muda wao kiisha watakaa kimya. Wasema baiti, kipenzi, Diamond akiona hivi anatamani kurudi kwa kasi, lakini wazungu wanasema it's too late to apologize. Wasema fresh and so fresh beautiful. Wasema kwamba you look like a beautiful baby doll. Wasema kwamba jamani, na mimi nikikua niwe kama Zari. Tatizo mimi sina pesa, natamani na mimi niwe na urembo kama Zarinah Hassan, ila pesa tu ndo inanishinda kuipata. Ila ningekuwa na pesa ningejitunza, nikajiweka smart, nikajijali kama ambavyo anajijali Zari the Boss Lady. Wasema alafu yule Minjino ndio analitaka kujifananisha na wewe. Alo, na sura yake kama babake, ajifananishe na wewe kabisa, mwanamke mzuri, msafi. Shemu wewe ulitakiwa uwe mke wa Mondi, basi tu mliamua kuzingua, lakini sisi tulikuwa tunawapenda kweli kweli. Mama T umegoma kuzeeka, si ndio? Haya bana, endelea kuwa hivyo hivyo sasa. Kama umegoma kuzeeka hatuna namna. Wasa kwamba that's a queen. Wasa kwamba du, hello beautiful, sweet, unaonekana vizuri kweli kweli Zarinah Hassan. Mrembo, anavutia, ana pesa, ana miradi mikubwa. Kwa hiyo wenye wivu watabaki kulialia tu na kujikuna pasipokunika. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana. Bwana, weka comment yako hapo chini sipo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa Together Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata hivyo zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi hayo unaandika subscribe, baadaye ukiwa makingi unagusa mara moja. Baada ya hapo unakuwa umejihakikishia kabisa unapata hivyo zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Usahau like na comments ili kuendelea kuenjoy na kupata update zetu ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. See you once usimi kwa info za kutosha daily. Ciao.